Hafla ya utiliaji saini ujenzi wa daraja la KIGONGO BUSISI kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya China Civil Engineering Construction na China Railway 15 Group imefanyika jijini Dar es Salaam.
Tanzania oye!
Akizungumza katika hafla hii, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi ISACK KAMWELWE ametoa rai kwa wote ambao wamekuwa wakihitaji zabuni bila kufuata taratibu za mamlaka husika.
Sasa niwaombe tu wale ambao walizoea kule tulikotoka, kila tendi ikitangazwa wanaanza kupita pita. Bahati nzuri jamani, mimi ofisi yangu ni kavu, hakuna anayeingia, na naomba iwe hivyo hivyo, na malaika alishawasimamisha kwa sababu siku hiyo tutabaluzana. Wacha serikali wafanye kazi yao, ili wakikosea taratibu zipo, tuwafunge. Hauwezi ukawa na wewe mwanasiasa unaingia ingia kule, maana yake ni nini?
Waziri KAMWELWE pia amesema baada ya kukamilika kwa ujenzi wa daraja hilo, watumiaji hawatatozwa malipo.
Daraja hili halilipiwi, ni bure. Nirudie tena, daraja hili halitalipiwa, litakuwa ni bure, ila vivuko vinavyoendelea kufanya kazi vitaendelea kulipiwa.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Seleman Jafo ameipongeza Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kuleta mapinduzi katika sekta hiyo.
Kama swaga zote nchi hii Dr. John Pombe Magufuli amezimaliza zote. Yaani kiongozi baadaye atayokuja huko kutoka na staili ya kwake itakuwa ni shida kubwa sana, kwa sababu mambo yote makubwa yale Mheshimiwa Rais ameyamaliza, anayamaliza nchini mwetu.
Mtendaji mkuu wa Wakala Barabara TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale akatoa tathmini ya utekelezaji wa ujenzi wa mradi huo.
Litakuwa na urefu wa kilomita 3.2 na upana wa mita 28.45. Mpango wetu ni kwamba tukisaini leo, kazi ya mobilization ianze mara moja ili angalau muda wa ujenzi upungue.
Mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel amesema daraja hilo litakuwa mkombozi kwa wananchi na litasaidia kukuza uchumi.
Tunapokuwa na shughuli za kiuchumi, watu wengi wanataka kwenda kwenye jiji na vile vile kwa nchi jirani. Kuna Rwanda, Burundi, ukitokea Kampala kuja Bukoba, kuingia Mwanza ilikuwa ni changamoto.
Daraja hilo litakuwa daraja refu kuliko madaraja yote Afrika Mashariki na Kati na linatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 592. Dalin Saidi, TBC.